Sikilizeni Mbeya, juzi juzi kwenye hiki kinachoitwa bajeti ya serikali wametenga trilioni 1. Trilioni ngapi? Eti pesa za usafiri wa viongozi wa umma, pesa za safari, shilingi trilioni ngapi? Sasa nikisema trilioni, sijui kama mnanielewa. Mimi ni mwalimu, tutaenda taratibu. Iko hivi, trilioni 1, sema trilioni 1 ni bilioni 1,000. Sasa hiyo bilioni 1,000 yenyewe mnaijua? Bilioni 1,000 ambazo ndio zinakuwa trilioni 1, bilioni 1,000, trilioni 1 yake ni milioni 1,000. Yaani hiyo bilioni 1 ni uhesabu shilingi 100, 200, 300 ziwe 10, 10, 20, 30, 100, milioni 1. Yaani uhesabu shilingi moja mpaka ziwe laki, laki moja, mbili, tatu ziwe milioni, milioni moja, mbili, tatu, nne, tano ziwe 10, 10, 20, 30, 100, 100, 200, 300, 400, 500, 1,000 ndio bilioni 1. Sasa hiyo bilioni 1 ambayo ina milioni 1,000, hiyo bilioni 1 ili iwe trilioni ziwe nazo 1,000. Yani sikilizeni Mbeya, nisikilizeni kwa lugha rahisi mtakayo nielewa. Kwa lugha yani, tuko milioni 65. Milioni ngapi? Ukichukua trilioni 1, bwana afande, uingie na wewe darasani uelewe. Ukichukua trilioni 1 unagawia kila Mtanzania shilingi 14,500 ndio unamaliza hiyo trilioni 1. Kwa hiyo barabara ya kiwango cha juu kabisa hapa Mbeya, barabara ambazo zimejengwa na World Bank ni ngapi? Kuna vibarabara watakuwa waliwapa na gani na gani. Nataka muelewe vizuri, mimi ni mwalimu. Na gani na gani ambao kuna barabara za World Bank iko Isyesye. Yaani ukiona barabara ambayo imejengwa imewekewa vitu vya pembeni, pavement, imejengewa mitaro, imefunikwa, hiyo ni barabara ya World Bank. Ile barabara kwa kilomita 1 inajengwa kwa shilingi 800 milioni mpaka 1,000. Hivi vibarabara vya kijinga kama hapo ukipiga teke hivi lami inachubuka hivyo, shilingi milioni 500. Sasa hiyo trilioni 1 ambao wametenga safari, ukiamua kujenga barabara unajenga barabara kutoka Dar es Salaam mpaka Tunduma ni kilomita ngapi? Kilomita 1,000. Kwa hiyo trilioni 1 unajenga barabara ya kiwango cha World Bank yenye mitaro iliyowekewa vile vidude vya pembeni, imefunikwa vizuri kutoka Dar es Salaam mpaka Tunduma. Wameitenga hiyo, watatumia kwa safari mwaka huu. Alafu nyie hamna nini? Alafu kuna eti anajiita mbunge, anasimama bungeni anasema eti bodaboda wachajiwe shilingi 1,000 moja. Na machinga, eti na machinga wachajiwe shilingi 1,000 moja eti kulima barabara. Huyo ni alafu eti alikuwa na attempt anawatuma watu eti mpigieni Heche simu mumwambie sijui akifika Mbeya asiniseme mimi. Wewe koma ukomae, usinijaribu, usinijaribu. Mbeya peoples, tuko serious na ukombozi wa nchi yetu, sawa sawa. Tunataka kila mtu anufaike na rasilimali za nchi hii na kila mtu atawajibika na matatizo yake. Hatuwezi kuwa kwenye jamii ambayo sawa ndio wanapewa kazi. Wenzetu wameanza kupiga hatua. Majaji hawa wanaoteuliwa si na rais. Rais akilala akiamka anateua mtu na uwezi kumhoji popote. Uongo kweli? Yaani kwa mfano wenzetu wa Kenya, kwa sababu wana katiba nzuri, katiba nzuri walioandika. Wewe ukitaka kuwa jaji pale Kenya, mahakama zinazotenda huru, Zinazotenda haki. Ndio maana kila siku serikali ya Kenya inashindwa mahakamani. Ukitaka kuwa jaji, kuna chombo kinaitwa Judicial Service Commission. Sema Judicial Service Commission, au kwa Kiswahili tume ya mahakama. Tunaelewana vizuri? Tume ya mahakama, tume ya utumishi wa mahakama. Hiyo tume ya utumishi wa mahakama inatangaza kazi. Inatangaza nini? Inasema tunahitaji majaji 50 wenye sifa zifuatazo. Inatangazwa kwenye vyombo vya habari. Kila mwenye uwezo aombe. Kila mwenye uwezo afanye nini? Unatuma CV yako. Labda wanasema uwe na degree moja, umesoma sheria, umewahi kuwa hakimu au umewahi kufanya kazi wapi, unapeleka pale CV. Masaga anapeleka, Brenda anapeleka, shehe wangu anapeleka, Ponera anapeleka, Heche anapeleka. Alafu mkishapeleka CV zenu, tume ya utumishi wa mahakama inawatangazia Wakenya. Wakenya, kuna watu 200 wameomba, mojawapo ni Heche anatokea Tarime, wa pili ni Masaga anatoka Mbeya, Shehe anatoka Zanzibar. Kama kuna mtu yeyote anawajua hawa watu na sifa zao, tuletee hayo maoni. Watu wanatiririka. Huyu Heche alikuwa hakimu Tarime, alikuwa anakula rushwa na alinihukumu mimi. Haya, shehe wangu kutoka Zanzibar, huyu hana maadili, aliwahi kutembea na mke wa mtu. Shehe ni mfano tu. Haya, Masaga huyo aliwahi kuiba kuku au makaratasi yake ya shule anasomea jina la mtu hakufaulu, tunamjua kijijini kwetu mtu alikufa akachukua jina lake, kwa hiyo sio sifa zake, wanapeleka pale. Sasa Ponera amebaki ndio amefuzu na Brenda. Kwa hiyo tume inawaita sasa kwenye interview, jamani, mliomba ujaji njoo hapa, hebu tueleze Heche, wewe ulikuwa hakimu Tarime, bwana Mwakipesile amesema uliwahi kumhukumu ukala rushwa, unasemaje? Oh, unajua sijui mahindi yaliungua sijui ni wewe ufai. Je, wewe ulikula vitu sio vyako, ufai. Tunaelewana vizuri? Mmenielewa hapo? Haya, Brenda, wewe si ulifanya nini? Ufai. Waliofaa ni watu wawili, ni fulani na fulani, wanatangazwa kwenye gazeti la serikali na rais anatakiwa kuwaapisha. Rais hana mamlaka, hana uwezo wa kuwakataa, lazima awaapishe. Ndio maana kama mnakumbuka, Kenya kuna majaji waliwahi kumchapa Uhuru Kenyatta, wakaomba kwenda mahakama ya rufaa akawakatalia wakati wamefaulu. Jaji mkuu akawaambia koma, kataa mke wako, sio majaji walioteuliwa na tume ya mahakama. Sasa huyo jaji akiingia kwenye kiti cha ujaji atakutendea haki. Anajua mimi nimepata kazi hii kwa sababu ya uadilifu na uwezo wangu, kwa sababu ya akili yangu. Na wengine wote kule chini wanajifunza kwamba ili uwe jaji, moja, uwe mwadilifu; mbili, usome vizuri. Kwa hiyo watu wanaweka bidii. Sasa hapa Tanzania, mtu analala anaamka, anapigiwa simu, Mheshimiwa Rais, ehe, na shangazi yake hapo sasa. Hivi unajua yule mtoto wa mjomba wako Mwajuma, ehe, amesoma sheria alafu hana kazi, yuko wapi? Ah, yuko hapa nyumbani anaoshaosha vyombo. Haya, asubuhi unafungulia Radio Tanzania, Mwajuma mtoto wa mjomba wangu ni jaji mahakama ya mkoa. Utapata haki wewe hapo? Utapata haki yako hapo? Huyo Mwajuma atakwenda kufanya kazi ya yule aliyemteua. Sawa sawa. Vigezo vya mtu kuwa DC ni nini? Vigezo vya mtu kuwa mkuu wa mkoa ni nini? Vigezo vya mtu kuwa waziri ni nini? Ndio maana ulipokuwa bungeni siku moja, kuna mtu alikuwa anaitwa Omar Tebeta Mgumba akasimama kutetea ujinga bungeni. Kulikuwa na kitu kinaitwa export levy. Akasimama kutetea maovu bungeni. Magufuli akasema, nimefurahishwa sana na wewe ulikuwa unatetea serikali, nimekuteua kuwa naibu waziri. Kwa hiyo tangu siku hiyo kila mtu akagundua Nikijipendekeza, nikisifia, nikiwa chawa nateuliwa. Kwa hiyo kuna chawa wameteuliwa kuwa ma DC, hawafai hata kuwa waosha nyumba, anakuwa DC, hafai kuwa hata diwani. Kuna chawa wameteuliwa kuwa wabunge, uongo kweli? Kuna chawa wanateuliwa kuwa mawaziri. Sasa nchi kama hiyo inaendeleaje? Inaendeleaje watu wa Mbeya? Hebu fikiria hivi, fikiria hivi. Mwaka 75, mwaka kama tusingepata uhuru mwaka 61, Waingereza na Wajerumani, ukisoma makabrasha yao walikuwa wamepanga hivi: kufikia mwaka 75 barabara ya kutoka bandari ya Dar es Salaam mpaka Tunduma, mpaka iwe leni nne. Leni sema leni nne, mnanielewa? Yaani huku ziwe barabara mbili halafu zinatenganishwa na kule ziwe barabara mbili. Mwaka 75 Mjerumani alipanga kujenga hiyo barabara. Kwa nini? Kwa sababu, na haya ni mambo yale yale niliyokuwa nasema tumebarikiwa. Yaani sisi tuna bandari, bandari ya Dar es Salaam, tuna bandari ya Mtwara, tuna bandari ya Tanga. Alafu Mungu alivyotupendelea akatuwekea nchi sita landlocked. Nikisema landlocked mnazifahamu? Nchi ambazo hazina mlango wa bahari. Tuna Kongo, mizigo inapita hapa mnaona. Tuna Zambia, tuna Malawi kwa upande mwingine. Alafu upande ule tuna Rwanda, tuna Burundi, tuna Uganda, tuna Ethiopia na tuna Sudan. Zote hizo tukitengeneza miundombinu bora, mizigo yao watachukulia. Kwa hiyo sisi Mungu ametuwekea maji. Hebu fikiria mama, maji ametuwekea bure ya bahari, bure, hatuyalipii, hayaishi leo, hayaishi kesho. Ameweka hapo, ametuwekea na nchi hapo, ili mtu apate mafuta ya lori, mafuta ya kutumia kuweka kwenye gari yake Kongo, lazima yapite hapo. Ili mtu aendeshe gari Kongo, lazima lipite hapo. Ili mtu avae nguo Kongo, lazima ipite hapo. Ili spika ziende Kongo, boda boda, magari yanapita hapo kwenye maji yetu bure. Ili mzigo utoke Kongo uende China, kopa, dhahabu, nikel, kila kitu, mihogo, chochote wanachouza lazima kipite hapo. Kwa hiyo wewe kama nchi, ndio maana Kagame alisema akipewa bandari ya Dar es Salaam peke yake atalisha nchi za Afrika Mashariki na Kati na watu wale raha tu. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kufanya ni kujenga gati. Kujenga nini? Gati ni stendi, kama tuseme stendi kwa lugha rahisi. Gati ndio sehemu ambayo meli inapaki. Kwa hiyo tunaweza kusema ni stendi ya meli. Stendi ya nini? Zinazoshusha mzigo na kupakua mzigo unaoenda nje. Kwa hiyo sisi tumezungukwa na nchi sita. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya wewe kama kiongozi wa serikali ni kujenga gati, alafu meli zinakuja zinapaki hapo. Kongo akishusha pesa, akishusha mzigo, wewe unakula hela. Mafuta yakipita unashusha hela, si nini hela. Sasa Mwalimu Nyerere alikuta hiyo bandari imejengwa na wakoloni. Mwalimu Nyerere akaja akaiendeleza kwa kiwango chake. Mkapa akaja, I mean Mwinyi akaja akaiendeleza, Mkapa akaja akaiendeleza, Kikwete akaja akaleta kitu kinaitwa tiksi, wakaiba kweli kweli mle, lakini akaiendeleza. Magufuli, sisi Chadema, na huwa nasema hapa, watu wanasema si namsifia. Mimi siwezi kumsifia Magufuli, mtu aliyejaribu kumuua Lissu siwezi, lakini mimi ni mkweli, mnyonge mnyongeni. Magufuli aliendeleza ile bandari, akanunua mashine mpya za kupakua, akajenga gati mpya, akaiweka ili iwe kitovu cha uchumi, iwe na efficiency. Sema efficiency. Efficiency hizo ni kizungu kikubwa, ufanisi kwa Kiswahili. Ishushe mizigo kwa haraka, iweze kushindana na bandari ya Beira, iweze kushindana na bandari ya Mombasa, na iweze kukompiti na bandari ya Lobito ya Angola. Ikajengwa vizuri, ikawa pale. Kwa hiyo sisi tukae pale, ni pesa tu zinaingia. Hata watu wasio na kazi, mkae nyumbani mlipwe pesa na serikali.
Kila mwisho wa mwezi. Huo unakula mpunga wako, umekaa umenyanyua miguu, kwa sababu Mungu amekuweka kwenye nchi nzuri.